Polisi wa Uholanzi wanasema wamempata mtu akiwa hai katika sehemu ya gurudumu la ndege iliyotua katika uwanja wa ndege wa Amsterdam wa Schiphol kutoka Afrika Kusini. Safari za ndege kutoka Johannesburg hadi Amsterdam huchukua takriban saa 11, huku ndege ya mizigo ikiaminika kusimama mara moja jijini Nairobi nchini Kenya. Si jambo la kawaida sana kwa wanaopanda ndege kimagendo kuishi kutokana na baridi na oksijeni kidogo kwenye miinuko ya juu. Polisi wanasema kuwa umri na utaifa wa mwanamume huyo bado haujafahamika. Akizungumza na vyombo vya habari, msemaji wa polisi wa kijeshi wa Uholanzi Joanna Helmondis amesema mwanamume huyo alipatikana akiwa hai katika sehemu ya gurudumu upande wa pua ya ndege na alipelekwa hospitalini akiwa katika hali nzuri. Amebainisha kuwa inashangaza kwamba mtu huyo bado yuko hai. Kwa mujibu wa wanahabari kutoka huko Uholanzi, wanasema joto la mwili wa mtu huyo liliongezeka katika eneo la tukio, na wakati gari la wagonjwa lilifika, aliweza kujibu maswali ya msingi. Msemaji wa idara ya shehena ya mizigo Cargolux amethibitisha katika barua pepe kwa vyombo vya habari kwamba mtu huyo alikuwa kwenye ndege inayotengenezwa na kampuni ya Cargolux nchini Italia. Kulingana na data ya ndege, ndege pekee ya Cargolux ya mizigo kutoka Johannesburg hadi Schiphol siku ya Jumapili pia ilisimama nchini Kenya. Haijulikani iwapo mwanamume huyo alipanda ndege akiwa nchini Afrika Kusini au nchini Kenya. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia MwanaHALISI TV ili uweze kupata updates mbalimbali kuhusiana na tukio hili pamoja na habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.